They seem to be reckless.
Huku ulimwengu ukisherehekea wiki ya vijana, muungano wa watu walio na ulemavu ulijiunga na vijana kusherehekea miaka 25 tangu kutambulika nchini. Wakizungumza kwenye sherehe hizo hapa Nairobi, baadhi ya viongozi wa muungano huo wa vijana wakiwemo vijana wamepongeza hatua hiyo iliyopigwa na serikali ikiwemo sheria mpya ya kuwalinda walemavu. Aidha, wanasema bado wanataka jamii kukabili ulemavu wakati uhamasisho zaidi wa kukabiliana na watu walio na ulemavu bila kuwatenga ukiwa unahitajika.
Because you can go to an hospital, there's no an interpreter. We are told that there will be interpreters in those hospitals, but in reality, in the ground, are there interpreters?
If we all as a people would change our attitudes, the greatest disability is the attitude, the mindset of the people, young and old and media, whereby we see the abilities of the persons with disabilities and not assume or conclude on their behalf.
Many think it's a curse. If you have a child with a disability, then it's a curse from I don't know, the ancestors or a curse from God. Yeah, it's some bad omen. So ours was to correct that thinking, that it's just unfortunate that you are born with that condition, or it's unfortunate that you acquire, because a disability can be either born and disease or accident.